Wa Yanga anatajwa sana kwamba amebadilisha kikosi na watu wakimzungumza kama kocha bora sana. Wewe unamtazama na bahati nzuri una enjoy soka ambalo anacheza vijana wake. Unamzungumzia kama kocha namna gani?
Ni kocha mzuri, isipokuwa mazingira ndio yatamwangusha. Hata hao waliopo Simba sio makocha wabaya, mazingira yetu ndio yanamwangusha, kwa sababu yani uelewa wangu labda Yanga hii ya mwaka huu, Yanga na Simba ni mtoto wa shangazi na mjomba, wanajuana na tabia ni zile zile, washabiki ndio hao hao. Kwa hiyo itafika mahala tuombe Mungu, si wanacheza next year, utakuta tu raundi ya kwanza, raundi ya awali, raundi ya pili wako Dar es Salaam, wametolewa.
Tolewa. Hapo ndo kocha sasa anapo
Anapoonekana hafai huko kote ameenda. Tena wanasema wanamuita nani, profesa? Lakini hapo sasa watu wanaanza bana,
Pesa gani tena?
Sasa profesa gani huyu? Na huyo ukimwangalia na wangapi kawakuta? Jiulize hilo, watu wajiulize hayo mambo. Ni nani kamsajili yeye kama Nabi na wangapi amewakuta wamesajiliwa na uongozi?
Tutapiga mahesabu kwa wachezaji ambao wamewasajili ni wachache sana.
Of course. Sasa ni kocha gani unakwenda kumhukumu kwa kosa ambalo wamefanya viongozi? Yaani lazima tufike mahala tubaki kwenye ukweli kuliko mapenzi na mihemko. Hapo mpira wetu tutaufikisha mbali. Tutaufikisha mbali.
Kwa namna ambavyo unaitazama Yanga Afrika na timu yenu so far kwenye ligi kiujumla, na tunaelekea michuano ya kimataifa, tuna timu nne kwa msimu ujao. Unatuona tukiwa washindani kweli kwenye michuano ya Afrika?
Hakuna ushindani brother.
Simba ameenda nani?
Yaani ukiondoa Simba ambayo inajipapatua papatua kwa uzoefu, na bado Simba hawajawa washindani kwa kiwango hicho.
Simba, Yanga, ndio Azam na nani? Wengine wote.
Umenielewa vizuri? Ni lazima nachosema mimi tuondokane na haya mambo ya mazoea, twende kwenye uhalisia. Klabu zetu ziwe na pesa. Klabu sio mtu, klabu iwe na pesa. Kama National Ahly, klabu kama klabu inayo pesa, inaweza kununua mchezaji mwenye hadhi ya club champion ya Afrika, mwenye hadhi ya kombe la shirikisho. Yale makombe brother, si makombe kama haya ya sijui ya mbuzi ndondo. Kule kuna watu nakuta wanapiga mpira. Wewe angalia tu, mtu yoyote anayeangalia mpira vizuri, angalia timu yoyote ya Waarabu ilikuja Dar es Salaam inacheza mpira kama iko nyumbani.
Hapo vizuri.
Timu yoyote, mtu yoyote anayejua kuangalia mpira vizuri, sio ushabiki, sio Yanga kaka, Simba kaka, anayejua kuangalia mpira, timu yoyote ya Waarabu iliyokuja Dar es Salaam inacheza mpira kama iko nyumbani. Na ndivyo tunavyotakiwa hizi Simba na Yanga, sijui Azam, tuwe vile. Yaani unamfunga goli unasema kazi uliyofanya sio mchezo.
Na hii inaonekana inaweza ikawabadilisha kwa sababu timu yenu nyumbani wanafanya vizuri, lakini nje na hapo wana changamoto kupata matokeo.
Ndicho nachokuambia. Tufike mahala sasa klabu yenyewe iwe na pesa. Unajua bado tuna avenues nyingi za kuongeza mapato. Kwa mfano, hatujatumia matawi yetu na wanachama wetu na mashabiki wetu kama mtaji wa kuifanya Simba iwe tajiri. Hatujatumia. Kwa nini tunashindwa kuwatumia? Kwa hiyo kama package anayotoa Mo kwa mapenzi yake kwa Simba, na tukawa na vyanzo vingine vya kuingiza mapato, Simba ikawa na uwezo mkubwa kuchukua ubingwa wa Afrika ni kazi ndogo, kwa sababu tutamleta mchezaji yeyote tunataka sisi.
Sijui saa ngapi nitashinda jioni.
Kwenye hiki ambacho uendeshaji huu ambao mnaendesha timu yenu sasa hivi, mnapaswa kuibadilisha,
Hatupaswi kubadilisha, tunapaswa kuongeza juhudi na maarifa ya pale tulipofikia.
kujitegemea.
Mfumo ni mzuri, bado kuna vitu ambavyo vina lack katika fikra zetu. Inawezekana ni kwa mazoea, kwa utamaduni wetu kwamba ukipata mtu anaifadhili Simba basi ni tumwachie mzigo wote yeye, kama vile mzigo wa punda.
Nimeshakuja? Nimeshakutumia?
Kuna mambo mengi tunaweza tukafanya Simba ikapata pesa za kumsaidia Mo Dewji. Manake hata kalamu ya kuandikia barua tuende kwa Mo Dewji, karatasi ya kuandikia barua tuende kwa Mo Dewji, bahasha ya kuweka karatasi ya barua tuende kwa Mo Dewji. It's not fair. Hatumtendei haki.
Lazima timu itafute mipango mingine ya kucheza.
Na njia zipo nyingi, wala ziko wazi kabisa, wala sio za kutafuta.
Sasa mipango hii Mzee Kaduguda, kwa nini hamuiweki kwenye mkutano wanachama wakaridhia mambo yakawa mazuri?
Simba ni timu ya watu wengi na wengi ni Simba oya oya, siogopi kusema hilo. Na ndio maana nimekwambia utamaduni wetu ni kwamba ukishabebwa baadhi hujikazi, unajiachia. Watu wanafikiri tunaye mwekezaji mwenye pesa, lakini haitoshi kumwachia peke yake. Ndio advocacy yangu, ndio ushauri wangu kwa wanasimba na Yanga vile vile, sababu Simba na Yanga kama nilivyokuambia ni mtoto wa shangazi na mjomba. Watu wamekaa kule wanasubiri furaha. Furaha lazima uipambanie. Nimekwambia Simba na Yanga hawajatumia wanachama na mashabiki wao kama mtaji wa kuzifanya hizi klabu kuwa tajiri bado. Hapo ndipo mimi napolia napo.
Ona Yanga wana mfumo wa kadi hizi za wanachama nyingine na kama zinawaingizia hivi 29,000 mpaka 30 hivi kuipata ile kadi. Ni kama huu unaweza kuwa ni mfumo mzuri kwao.
Bado kuna mambo mengi, ndio maana nakwambia huu ni mchakato. Huu ni mchakato. Simba tumeanza miaka 4 kabla ya Yanga, lakini hatujafikia pale ambapo tunatakiwa tufike. Tumeanza miaka 4 kabla ya Yanga. Huu mwaka ni wa 4 mchakato wa mabadiliko Simba. Lakini bado hatujafika pale ambapo watu wenye akili timamu, wanaita watu wenye akili timamu. Unajua mtu wa kawaida anafikiri mtu mwenye akili timamu ni tajiri. Hapana. Mungu ametoa shani kwa binadamu, shani tofauti tofauti. Utajiri wa binadamu aliotupa Mungu si pesa peke yake. Na kama kuna mtu mwenye mawazo hayo, basi ni juha. Sisiti kusema hivyo. Kuna vipawa Mungu amevitoa ambavyo ni sawasawa na utajiri.
Lazima mtu uwe navyo.
Tuvitumie vyote, sio lazima mtu. Huwezi kuwa na vyote. Huyu mtu kamjalia kuwa na pesa. Kuna mtu amemjalia fikra, anaona mbali kuliko kitu chochote. Mnaweza kuwa mnahangaika na jambo, akifika yeye anaambia mbona ni hivi tu? Wote mnashangaa, mmehangaika mwaka mzima. Mwaka mimi kuna timu ya Kigoma ilikuja hapa inasema wameshiriki ligi daraja la pili miaka 10. Ligi daraja la pili wanatafuta kwenda la kwanza miaka 10. Na kila mwaka wanatumia milioni 30 ambayo ni hela ya kawaida kwenye mpira. Katika ligi nzima, mchakato wa ligi daraja la pili. Kule Kigoma kaambia kuna ndugu yenu mmoja anaitwa Mwina Kaduguda yuko Dar es Salaam, mwambieni awasaidie. Siku 3 mimi nilipandisha timu. Wao miaka mingapi?
Siku tatu.
3. Siku ngapi?
Tatu.
3 nimepandisha timu daraja la kwanza. Lakini timu ile ile nilivyowarudishia wao leo iko daraja la 4.
Yaani imeshuka zaidi ya ilivyokuwa.
Zaidi ya ilipokuwa. Kwa hiyo ni Mungu anatoa vipawa tofauti, na hili ni tatizo kubwa kwa Waafrika wengi, sio Tanzania. Unaweza kuwa na kipawa watu hawakikubali, hawakirecognize, yani hawakitumii kama inavyotakiwa.
Mimi tulikuwa tunamalizia pengine kwenye hili sasa. Bila shaka fikra zinazopaswa kubadilishwa ni kwa wanachama na mashabiki wa timu. Nini kifanyike?
Ni kazi ngumu, lakini lazima ifanyike. Inawezekana. Ndio maana nimesema kazi ngumu. Kazi ngumu inawezekana, ni ngumu kwa sababu utamaduni uliopo, watu wanataka vitu ambavyo wazungu wanasema ready made. Umenielewa vizuri? Ready made. Tajiri anataka aje Simba moja kwa moja, sio aende kwenye timu ndogo alafu aipandishe. Chukua mfano mzuri tu, mimi kwa maoni yangu, lakini Azam ilivyokuja, kwa sababu ni ya tajiri, nilisema sasa inakuja kuondoa matatizo ya kutokuendelea ya Simba na Yanga, lakini imekuwa afadhali Simba na Yanga kuliko Azam.